Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu. Oh, ngoja tulia basi.
Finally, na
Tulieni basi.
Kwanza hongera sana, Kwanza nafasi ya kufanya interview na Chui.
Yeah.
Chui ni mmoja kati ya watu ambao wamefika leo kwenye uzinduzi wa Baba Levo. Chui, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Shusheni ka mic kidogo. Hem, nishikie. Maana hata sidhani kama makameramani huko nyuma wanafika.
Real quick dada, utamu unanipita ndani.
Sawa. Chui, neno moja kwanza kwa Baba Levo kutokana na kufungua TV yake.
Kwanza I'm so proud na Baba Levo na I'm so proud na 7 Media.
Okay.
Kwa hicho kifanya. It's all about entertainment na kukuza comedy, so I'm so happy, yeah.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Pengine kwenye hili ambalo Baba Levo amelifanya, labda kuna jicho ambalo ushatazama ukasema na mimi labda nitafute sehemu yangu nisimamie, kwa sababu tukitazama sasa hivi asilimia kubwa ya wasanii kila mtu anatafuta redio anaifungua ama TV yake.
Yeah.
Kwa
Na sina plan hiyo sasa hivi, lakini Mungu akijalia nafikiri.
okay.
Kwa sababu at the end of the day ni kukuza entertainment, yes. Yes.
Kwa hiyo uko kwenye plan lakini sio kwa muda.
Yeah, niko kwenye plan. Sio kwa muda huu, lakini itakuja.
So, pengine wewe unapofikiria kufungua na wewe media yako hauhisi labda kuna mvutano?
Yeah. No, nilikuwa mwanzo tu wakati na nafikiri nilivyotoka tu Wasafi nikawa nafikiria kufungua media na nilianza kuulizia, na kama brother Sky anaona hii anaweza akajua. Yes, nilikuwa nishapata frequency na nini na kila kitu, lakini nikasema for this time around ngoja kwanza. Yeah, lakini ikifika right time nitafanya.
Muda sahihi ni muda gani labda kwa upande wako?
Muda sasa ni muda wa Mungu, acha nikaangalie show. Asante.
Sawa. Taratibuni jamani, mtawaumiza au watu wanaoshuti.
Sema.
Yaani nisizunguke sana bwanangu mwizi. Na swala la kuja geto. Wanaume. Wewe. Nitikia mbinguni bibi harusi.
Ana ladha yake pale. Ronaldo ana utamu wake, Ndaro pia ana utamu wake. Kwa hiyo mimi nawakubali sana na ndio maana niko hapa sasa.
Kwa sababu gani hujachagua upande mpaka sasa? Kwa sababu tumeona mwenzako amechagua upande na ame bless kabisa.
Nani?
D Voice.
Yeye amechagua upande gani?
Yeye amesema Ndaro. Wewe tuseme ni Leonard.
No, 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 no. Mimi wale wote na kwanza nawakubali. Nisiwe muongo. Na jinsi nilivyo mimi ni kwamba ningekuwa namkubali labda Ndaro, ningesema Ndaro namkubali sana. Au Ronaldo namkubali sana. Lakini wale wote nawakubali na ni wanangu. Afu wote wana kitu special sana.
Wewe unahisi nani ataua leo?
Mimi naona wote wataua. Mimi nawaambia, nahakikishia wote hapa mtakosa mshindi leo.
Kwa namna nani ukimfuatilia huwa unacheka sana?
Wote mimi nikiwafuatilia nacheka sana. Yaani wote, Ndaro nacheka sana, Ronaldo nacheka sana kwa sababu Ronaldo ana ucheshi wake fulani hivi, noma. Ndaro nao ana ucheshi wake fulani hivi noma. Kwa hiyo yani mimi nataka kusema sijawahi kuwachoka wale. Yaani sijawahi kuwachoka hata kidogo, na pia niseme kwamba kwangu mimi hamna mshindi pale. Wale wote noma.
Okay, tukitoka hapo
Plani kwenye video zako labda waweke au wachekeshaji.
Ukiangalia mimi nimefanya nyimbo yangu mpya ya Mapenzi na Pesa. Nimefanya clip sana ma comedy. Sema tu nilikosa muda, kuna muda nilikuwa nimesafiri nimeenda Kenya, lakini ilibidi nipige na Ndaro, Steve Mosi wote sana. Kwa hiyo yani hiyo ni plani zangu, na pia kuna nyimbo mpya nataka niachie. Hiyo nadhani naweka wote.
Bana makisho njema.
Bana, shukrani sana, nawapenda pia.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.